Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na vita nzito ambayo imeibuka ghafla na I say, kumbe Kajala ana hasira.
Mm. Ya, kwa lazima uwe na hasira kwa sababu unapoguswa sehemu yako lazima kidogo uonyeshe nawe kwamba unaweza kureact, kwa sababu wanakuambia hata upole mwingi, upole ukizidi sana ni dhambi kwenye maandiko matakatifu. Upole mtu unaonewa tu unakuwa mnyonge.
Japokuwa pia mtu lazima uwe mpole, lakini ukizidi
Lazima upole ukizidi tena maandiko yanakataa, unaonekana ni upumbavu. Kwa nini unaonekana mnyonge wakati unaweza kutetea haki yako? Kwa unajua sasa vitu kama vile lazima sometime unapokuja kukosewa, lazima uonyeshe kweli unapambana kwa ajili ya mtu wako au kitu chako.
sasa watu wanahisi kwamba Paula sasa hivi mtu yoyote anaweza akamtumia vile atakavyo yeye.
Mm.
Watu wanahisi kwamba Kajala sasa hivi yani ni mtu fulani hivi ambaye ameshaingiwa na uoga labda kutokana na maneno ya watu.
Yep.
Labda ameshaingiwa na uoga kwamba sasa hivi amemwachia Paula watu wamtumie watakavyo, lakini kumbe sio.
Kavyo, okay. Yeah. Kwa inabidi muheshimu.
Lakini kumbe sio, heshima inatakiwa iwepo.
Kwa hiyo mtoto wa watu mnakuwa unajisikia tu kwamba unaamka tu asubuhi nifanye hiki kwa ajili ya Paula. Huyu ni mtoto kamzaa mtoto wake. Huyu ni nyie wa mtandaoni, Paula akiharibikiwa lawama zinaenda kwa mama. Sasa mama ameona kwamba isiwe kesi. Kwa nini mwanangu anatumia kwenye mambo ya kipumbafu, kwenye mambo vitu bila hata maelewano yoyote? Mtu anaamua kufanya tu hiki, kwa acha tu nifanye hiki na hiki na hiki, wakati hujawacheki wahusika, hujamcheki mama yake, hujamcheki hata mtoto pia.
Au manake huyo manake alikuwa anatakiwa afuate labda zile protocol.
Awambie kama inawezekana fresh kwamba bana, kuna moja mbili bana, mnahitaji nifanye hiki na hiki, tunaelewana ni shilingi ngapi kufanya hivyo, leta hela kadhaa, kama ni pesa, kama unaruhusiwa tu bure unatumia.
Sasa kuna msanii hapa ambaye anajiita Shebi Love. Shebi Love. Huyu ni msanii wa Singeli na ni wa hapa hapa Bongo, Tanzania.
Okay.
Anajiita Shebi Love.
Mm.
Kwa wale wataalamu wa Singeli, wafuatiliaji wa Singeli nadhani watakuwa wanamjua.
Mm.
Anajiita Kitengo au Kitengo Boy, lakini jina lake kamili ambalo anaitumia huko ni Shebi Love.
Okay.
Sasa bwana, huyu Shebi Love bwana aliweza jana kutoa wimbo mpya ambao unaitwa Kitu Kipya.
Okay. Mm.
Na katika wimbo wake cover ya wimbo ule ni audio, lakini kwenye cover pale amemweka Paula.
Yep. Mm. Sawa sawa.
Amemweka Paula na wimbo wenyewe huu hapa hivi, anamsifia sifia kweli kweli kwamba amepata kitu kipya maishani mwake kinamridhisha na nini na vitu kama vile.
Mm.
Sikia wimbo.
Shebi Love, Shebi mapenzi, Kingo boy.
Huo ndo kionjo cha wimbo. Sasa kesi ilipokuja ni kwamba mama mtu ambaye ni Kajala amechukizwa sana na kitendo cha huyu anajiita Shebi Love kutumia picha ya Paula kwenye cover ya wimbo wake pasipo maelewano yake, pasipo maelewano ya familia, pasipo maelewano ya mtoto au mama.
Okay. Sawa. Sawa sawa.
Sasa Kajala amekuja na kupost hii voice hapa, tuisikilize.
Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya Paula ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba ufuta hiyo picha ya Paula hapo. Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona. Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya Paula ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba ufuta hiyo picha ya Paula hapo. Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Unaona inavyoonekana mama kachukia.
Nikachukia sana kwamba nataka picha ya mtoto wangu.
Kachukia sana.
Of course mama ana haki, mama ana haki, yani ana haki yule mtoto wake.
Alafu ameongea kwa kibabe.
Paula leo juzi kati hapo Paula ameonekana mapicha yake sehemu kwa jikwaje, akawa anatukana Kajala kwamba malezi yake ni mabovu. Alafu leo hii tena anachukua picha bila idhini ya wahusika ulio kwenye cover ya wimbo wako, alafu kitu unakuwa unaweza kwa manake hiyo unajua, basi ongea na wahusika kwamba isee kuna moja mbili tatu, kwa sababu
Alafu anasema kitu kipya na anamsifia amepata mpenzi mpya. Au mama mtu amefikiria labda watu watatafasiri kwamba jamaa kweli anatokaga na Paulette.
Wenda pia
Hapana, yani labda tu ameona kama vile yeye ili kuweza kupendezesha ngoma yake. Kwani asichukue, asitafute, asitengeneze? Unajua kuna vitu unaweza kutengeneza, unaambia tu unatafuta watu wa graphic, watu wataalamu wa graphic, wapo wataalamu wa kutumia kompyuta, wanakutengeneza, wana design mlembo wa aina hii, lakini sio Paula.
mchukua mdada
Sio unachukua picha moja kwa moja unaenda kupachika. Kuna watu wataalamu wa kutengeneza mapicha vitu kama vile.
au kama anataka pia nanili ye angetumia vile, akatumia mfano akasema sio yeye.
Tumia mfano, sio yeye. Kwa kwamba sio, lakini hii picha inajulikana moja kwa moja ni ya Paula.
Ni Paula ya hapa ndo kidogo amekwama eti kuchukua moja kwa moja.
Ukiingia kwenye page yake ya Instagram, ya inajulikana kabisa kwamba ukienda kwenye page ya Instagram hii picha unaikuta ya Paula, lakini yeye Mwamba akaamua kutumia kama cover ya wimbo wake. Kwa hiyo watu wasema kwamba kwa hiyo Paula sasa hivi amekuwa watu wanasema kwamba huenda mamake anamtumia kibiashara. Kwa hiyo yani Paula anavyoonekana amepewa hela ili aweze kuonekana kwenye cover ile, vitu kama vile.
Inawezekana amepewa hela. Hata kwa Rayvanny pia anaweza asijisikie vizuri.
Ya pia Rayvanny pia aweza akajisikia vibaya, yani aweze kujisikia vizuri kwamba afurahie kwamba mpenzi wake anamuona anaweza tena kutumia kwenye mambo ya ajabu ajabu.
Nasema labda mama ameruhusu.
Labda mamake ameruhusu ndio maana akafanya kineki. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwamba huyo Shebi Love amekosea sana kwa sababu sio vizuri unafanya kitu ambacho kikweli kinaleta tafrani mtandaoni.
Kitu ambacho huyu jamaa angekifanya, msemo wako, labda angetumia magraphic yao kutengeneza mfano wa picha ambayo inafanana ya Paula, sio Paula moja kwa moja, au akawa concert familia kwamba bwana, mimi nataka nifanye hiki na hiki, ni maelewano tu.
Yeah. Akamwambia mama isee, nye lakini kuna chochote lazima utapata, sio kwamba ni bure.
Kwa maana yake wewe unasema Kajala uko sawa kabisa.
Ya Kajala kwa hata mimi hata kama ni mwanangu
Na ametumia busara pia, ajenda kushtaki moja kwa moja.
ajenda moja kwa moja.
Anasema futa
Hata kama ni mimi ni mwanangu nimeona umetumia picha yake. Unajua kutumia picha ya mtu kwenye biashara ni kesi.
pasipo makubaliano.
Pasipo makubaliano. Tunamkumbuka kinani Kiuchifu kitu kama vile. Aliweza picha yake iliweza kutumika kuonekana atoka kwenye tumewasha si wasafi. Lakini hakuonekana kwenye show. Akaja akasema kwamba picha yangu ile mliotumia mmesababisha kupata, imewasababisha nyewe mpate pesa.
Wateja.
Yaani maana kuna watu walikuja kwa ajili yangu lakini mimi sikuwepo. Kwa hiyo maana yake mmepata pesa kupitia jina langu. Kwa hiyo mnataka mnilipe. Na mtu anaweza kama pesa yoyote anayoitaka kwa sababu huenda wale watu wote ambao wamekuja kwenye show walikuja kwa ajili yangu wote. Lakini mimi sikuwepo, kwa hiyo nitakuwa mnilipe pesa. Kwa hiyo sometimes mlidanganya kwamba Kiuchila yupo si nini, na watu kwa sababu wananipenda, nina mashabiki wa kutosha, wakawa wamekuja kwa ajili ya show.
Mlidanganya mashabiki zangu.
Sasa naombeni mnilipe pesa. Na huyu hapa anatumia picha ya mwanadada Paula, manake amekosea sana. Inabidi sometimes mjifunze, mpunguze shobo. Sio vizuri, haipendezi kabisa kwa sababu wewe mi sipendi mtu ndio maana mama ka react.
Inaonekana wewe ni mwanafamilia ni.
Unabidi sometimes wa consult familia, waambie jamani kuna 1 2 3. Mwisho wa siku unajua ukafungwa bure, ukafungwa ukiwekwa ndani kabisa kwa sababu ya vitu kama hivi vidogo vidogo.
Da, bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.